Kile unachosikia mbele za Bwana kinakuwa mwongozo wa maisha yako, kinakuwa mwongozo wa wito wako, kinakuwa mwongozo wa huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokaa sawasawa kwenye hilo eneo, yaani utakuwa muumini kama waumini wengine wale feki, kwa sababu kuna waamini feki. Kama uelewe, kaulize watoto wa Skewa, walisema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, afu mapepo yakawaweza. Na ndio maana nishawahi kuuliza, umeshawahi kujiuliza kwa nini leo kuna wapendwa wanasema nimerogwa, leo nimekabwa, wachawi leo walikuja? Kwa sababu hajaokoka, yeye ni feki. Hakuna giza linalozuia nuru. Hakuna giza linaloweza kuitesa nuru. Nuru inaweza kuangaza mchana, inaweza kuangaza usiku. Inatawala mchana, inatawala na usiku. Kwa hiyo hautarogwa usiku, hautarogwa mchana. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 Yesu anasema ninyi ni nuru, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo mna nguvu ya kutawala mchana, mna nguvu ya kutawala usiku. Na ndio maana mtu aliyeokoka kweli kweli hatawaliwi mchana wala hatawaliwi usiku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa moja ya vitu ambavyo kanisa unatakiwa kuwa navyo na unatakiwa kuvijua, usikubali kuwa muumini wa kawaida. Usikubali kuwa mwamini wa kawaida kama walivyo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakikisha nafasi yako unafanana na Mungu. Nilianza kuzungumza siku ya Jumapili, kichwa cha somo kinasema akili za roho. Akili. Akili za roho au akili za kiutawala. Akili. Kwa sababu ukikosa akili, ukisikia unakuwa kama haujasikia. Na ndio maana nilikwambia, umeshawahi kujiuliza Petro alikaa na Yesu muda wote? Baada ya Yesu kusulubiwa na kuondoka, alirudije mtoni kuvua samaki? Maandiko yanasema wakati Yesu amefufuka, baadaye akaja. Maandiko yanasema akaenda kule mtoni walikokuwa. Maandiko yanasema akawaambia, mna chakula? Petro akajua kuwa ni Bwana, akatafuta nguo akaanza kujificha. Alirudije kuvua samaki? Shida zilikuwa akili bado za rohoni hazipo. Na ndio maana mtu akili za rohoni zikiwa hazipo, hata ukimwambia kama haujamwambia, jambo lilomwambia leo, tegemea na kesho utamwambia. Jambo lilomkemea leo, tegemea na kesho utamkemea. Kwa nini? Kwa sababu akili zake hazina matunda. Ndio maana anaweza kufanya vitu ambavyo kesho vinaweza kumuumiza au vinaweza vikachafua maisha yake yote. Shida nini? Ni akili za roho. Ukishakosa akili za rohoni, unakosa kujua matokeo ya kesho, unakosa kujua baadaye yako. Na ukikosa akili za rohoni, unakuwa hauna nguvu ya kutawala uovu, ila uovu unakutawala wewe. Ndio nimeanza hivyo. Sasa wenyewe wewe uliyezoea kuja kama una